Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Mungu ni mwema wakati wote. Bwana asifiwe sana. Ninayo furaha kubwa siku ya leo kushiriki pamoja nanyi katika ibada hii ya harusi ya wapendwa wetu James pamoja na Safina. Nimshukuru mchungaji kuweza kunikaribisha ili niweze kujumuika pamoja nanyi katika huduma hii na sherehe hii. Napenda kumshukuru Mungu, nilisafiri vizuri na nikafika salama hapa Geita. Namshukuru Mungu. Siku ya leo ni tukio kubwa la muhimu sana sana kwa hawa ndugu wawili, kwa James pamoja na Safina, na pia kwetu pia ni tukio ambalo tunapaswa kukumbushana. Nishukuru Mungu kwa ajili ya kanisa la Kalangalala. Nimekuwa mahali hapa kwa muda mrefu, miaka 8 iliyopita. Kwa hiyo ninajua yaliyofanyika mahali hapa, hasa nikishukuru, maana katika matukio haya mara nyingi katika mafundisho ya ndoa mara nyingi watu tunasikia siku ya wapi? Ya harusi. Lakini nashukuru mchungaji wa mahali hapa, wakati niko mahali hapa nadhani wanaendelea. Kuna mwezi wa pili huwa kuna sikukuu maalum sana sana. Mwezi wa pili huwa kuna sikukuu maalum sana, si ndio? Ya wapendanao. Nikiwa mahali hapa nakumbuka mchungaji huwa anaandaa kwa ajili ya kukaribishana na pia kuweza kutathmini na kukumbushana juu ya maisha yetu ya ndoa. Kwa hiyo naamini kanisa hili mna bahati sana, na mara nyingi nadhani huwa anaandaa semina kwa ajili ya wanandoa. Kwa hiyo huwa anakumbushana kwa ajili ya kukumbushana juu ya mahusiano yetu. Kwa hiyo kanisa la Kalangalala mna bahati sana na mna baraka, na mchungaji aendelee na zoezi hilo, na pia ameandaa kitabu, naamini kuna kitabu kinachohusiana na mambo ya ndoa. Kwa hiyo mchungaji huyu naona anapenda sana kanisa lake. Kwa hiyo mna bahati sana watu wa Kalangalala kwa ajili ya hilo. Basi Bwana wabariki sana na muendelee. Kwa hiyo tukio hili kuna wengine ambao linawakumbusha kwamba miaka 20 yawezekana iliyopita, miaka 30, ukimuuliza mzee Maushi atakwambia na yeye saizi ni miaka mingapi. Ukimuuliza mzee Mshokela na wengine ambao katika taasisi hii watakwambia wana miaka mingapi. Na mimi nilikuwa naangalia katika kumbukumbu yangu, kumbe nimeendaenda nina miaka kama 17. Na mimi nilichelewa chelewa kidogo. Kwa hiyo Bwana James, hongera pamoja na Safina, mtaanza safari hii. Kwa hiyo Mungu atawajalia na karibuni sana kwenye taasisi hii. Ndugu zangu, taasisi hii ya ndoa tunaona ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Mungu ndiye aliyeanzisha taasisi hii ya ndoa, na mpango wake ni kwamba tuendelee kumtukuza na tuwe na ushirika pamoja na Mungu katika mahusiano. Kwa hiyo siku ya leo nilipenda tuweze kukumbushana juu ya ndoa ya Kikristo. Juu ya ndoa ya Kikristo. Tuongozwe na katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili, Mwanzo sura ya pili ule mstari wa 18 hadi ule mstari wa 25. Ningependa leo tukumbushane ndoa ya Kikristo. Ndoa ya Kikristo. Katika Mwanzo ile sura ya pili mstari ule wa 18 hadi ule mstari wa 25, maneno ya Mungu yanasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Mstari wa 20, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana Wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Mstari wa 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akaleta kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Mstari wa 22, na ule ubavu aliotwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Mstari wa 23, Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, nao wataambatana na mke, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika asubuhi ya leo, ndugu zangu ambao tumekusanyika katika tukio hili, nilipenda tukumbushane habari za ndoa ya Kikristo. Tunaposema ndoa ya Kikristo, ndoa ya Kikristo tunaona hii ni baina ya mtu au baina ya watu wawili, mme pamoja na mke, au watu wawili ambao walio na imani ya Kikristo, walio na imani moja ya Kikristo. Kwa hiyo ndoa ya Kikristo ni baina ya watu wawili, mme pamoja na mke, ambao walio na imani moja ya Kikristo. Kwa hiyo hiyo ndio ndoa ya Kikristo. Kwa hiyo wale ambao wako katika imani tofauti wanapofungishwa, maana yake tutarajie matatizo na migogoro. Na kuna wale ndugu zetu ambao mnawafahamu wanaosema kwamba Mungu wetu ni nani? Ni mmoja, si ndio? Wale wa upande wa pili. Kwa hiyo hakuna tatizo. Lakini ndoa ya Kikristo tunaona ni ya wale watu ambao wako katika imani moja ya Kikristo, kama leo tunavyoona Safina pamoja na James ambao wako katika imani moja ya Kikristo. Kwa hiyo hiyo ndiyo ndoa ya Kikristo na ndiyo ambayo inatambulika katika kanisa letu. Kwa hiyo nilipenda leo tukumbushane habari juu ya hii ndoa ya Kikristo ikoje. Kwa hiyo tunaona ndoa ya Kikristo ni baina ya watu wawili ambao wako katika imani moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ndoa ya Kikristo tunapaswa kuifahamu iko namna hiyo. Na pia tunapaswa kujua kwamba ndoa ya Kikristo ni agano la kimungu. Ndoa ya Kikristo ni agano la kimungu. Kwa hiyo tunapaswa kujua kwamba ndoa ya Kikristo ni agano la kimungu. Na tunaposema agano la kimungu, tuna maana ya kwamba ni yale makubaliano yale ya dhati wanayokubaliana hawa ndugu wote wawili na kuunganishwa kwa viapo, kama vile ambavyo leo watatoa viapo vyao mbele ya kanisa na mbele yenu ambao umekusanyika katika kusanyiko hili, kwamba ndoa ni agano la kimungu ambapo watu hawa wawili wanakubaliana wote wawili wakiunganishwa na viapo ambavyo tutaviona na tutavisikia mahali hapa leo endapo watavifanya. Kwa hiyo tunaona kama ndoa ni agano la Mungu, kwa hiyo tunaona ni mpango kabisa wa kimungu ambao unahusisha upendo, unahusisha uaminifu na pia unahusisha kujitoa kwa dhati kati ya hawa ndugu ambao wamekusudia. Kwa hiyo katika ndoa ya Kikristo tunaona inahusisha habari ya upendo wa kweli, uaminifu na kule kujitoa kwa dhati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio ndoa ya Kikristo, kwamba ndoa ni agano la kimungu. Ni agano la kimungu ambalo hawa ndugu linahusisha upendo na uaminifu na kujitoa kwa dhati. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu kile cha Malaki sura ile ya 2 mstari wa 13 hadi ule wa 16, utaenda utasoma kwa wakati wako katika Malaki sura ya 2 mstari wa 13 hadi wa 16, tunaona pale agano la kimungu ambalo wanasema kwamba Mungu anakuchukia kule kuachana. Anakuchukia kule kuachana kwa sababu hawa watu wameingia katika agano. Ni agano la kimungu. Kwa hiyo agano ni tofauti na mkataba. Mkataba siku zote wale tunawaita mawakili wasomi au mahakimu huwa wanajua mkataba mara nyingi yawezekana ukavunjwa. Kuna watu wenzetu kule wa magharibi wenyewe huwa wanaingia ndoa za mkataba. Sisi ni miaka miwili mitano, biashara inaishia hapo. Lakini kwa ndoa ya Kikristo ni agano la kimungu. Ni agano la kimungu ambalo kama nilivyosema linahusisha upendo, uaminifu na kujitoa kwa dhati. Kwa hiyo ni agano ambalo wanakubaliana hawa ndugu wawili na wanaliweka kwa pamoja mbele za Mungu na mbele za makusanyiko ya watakatifu wa Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kujua ndugu zangu, ndoa ya Kikristo ni agano la kimungu. Jambo jingine ambalo tunapaswa kujua kuhusu ndoa ya Kikristo, ndoa ya Kikristo ni ya kudumu. Ndoa ya Kikristo ni ya kudumu mpaka pale kifo kitakachoweza kuwatenganisha hawa wanandoa. Ndoa ya Kikristo ni ya kudumu. Kifo pekee ndicho ambacho kinaweza kuwatenganisha hawa wanandoa. Kwa hiyo ndoa ya Kikristo ndivyo ilivyo. Na tunaona wakati Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa akifundisha, walimuuliza katika ile Injili ya Marko sura ile ya 10 ule mstari wa kwanza hadi ule wa 12, walimuuliza wakimjaribu kuhusu habari za ndoa. Katika ile Injili ya Marko sura ile ya 10 ule mstari wa kwanza hadi ule wa 12, neno la Mungu linasema katika hiyo Injili ya Marko, pende kusoma. Neno la Mungu linasema, akaondoka huko akafika mipaka mwa Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakakutanika tena wakamwendea, akawafundisha, akafundisha tena kama ilivyozoea. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mme na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Mstari wa 10, hata nyumbani tena wanafunzi wake wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ilikuwa ni mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo ambao Mafarisayo alikuwa akifundisha makutano, wakamuuliza na kumwambia kama tulivyoweza kusoma. Akasema Mungu alikusudia kwamba, na ndiyo maana akaumba mme na mke. Kwa hiyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu ndio maana akawaambia hivyo. Lakini mpango wa Mungu ni kwamba hawa watu waendelee kuishi, na tunaona maagizo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anafundisha. Kwa hiyo inatuonesha wazi kwamba ndoa ya Kikristo ni ya kudumu. Ni kifo pekee kinachoweza kutenganisha hawa wawili. Kwa hiyo hiyo ndiyo ndoa ya Kikristo. Kwa hiyo wanapoingia katika jukumu hili, katika taasisi hii ambayo Mungu ameiunganisha, ambayo Mungu ameianzisha, tunapaswa kuelewa kwamba ndoa ni Mungu aliyeianzisha na kwamba ni mpango wake, kwamba ni ya kudumu. Kwa hiyo ndoa sio ya majaribio kama waimbaji wetu walivyoweza kutuimbia hapa na kutuonesha ndoa ilivyoanzishwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo ni mpango wake kwamba hawa ndugu waendelee kuishi na kuishi na kuishi kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo ndoa ya Kikristo ni ya kudumu. Kifo tu ndicho ambacho kinaweza kutenganisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine ambalo tunaliona kuhusu ndoa ya Kikristo, tunaambiwa ndoa ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Ndoa ilianzishwa na Mungu mwenyewe kama tulivyoweza kusoma katika kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya 2, ule mstari wa 18 na ule hadi ule mstari wa 25, tumeona jinsi ambavyo Mungu alimfanya mwanamme na mwanamke akawaumba. Kwa hiyo tunaona ni Mungu ndiye aliyeanzisha ndoa pale katika bustani ya Eden. Na kwa nini alianzisha? Tunaona baada ya kuwa ameumba vitu vyote, ndege na wanyama, akaona hakuna wa kufanana na Adamu. Na Adamu tumesoma kwamba akawaita kwa majina, na kila alichokiita jina ndivyo kilivyokuwa. Lakini hakuonekana wa kufanana na nani? Na Adamu. Na baadaye Mungu tunaona alivyoweza kumtengenezea Adamu, naye akatoa ubavu na baadaye akamfanya nani? Mwanamke. Na Adamu alipoamka tunaona alichokisema, huyu sasa ni nani? Ni nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu, ataitwa nani? Mwanamke. Ni kwa nini Mungu alimuumbia Adamu mwanamke? Ni kwa sababu aliona si vema kwamba awe peke yake. Si vema awe peke yake. Kwa maana hiyo tunaona alikuwa anataka aondoe ule upweke na ili wawe na ushirika, na ndio maana akamfanyia nani? Mwenzake ambaye ni nani? Ni Eva au Hawa, ili kwamba wawe na ushirika, waweze kusaidiana kama tunavyoona katika maandiko, na si kusaidiana tu, ili kwamba waweze kuwa pamoja, kwamba wawe mwili mmoja. Kwa maana nyingine waweze kusaidiana katika maisha yao, katika kila jambo linalohusiana na maisha yao waweze kusaidiana na kushirikishana. Kwa hiyo ndugu zetu leo ambapo wanaingia katika taasisi hii, James pamoja na Safina, wajue kwamba ilikuwa ni mpango wa Mungu kwamba waweze kuwa pamoja, waweze kushirikishana na kusaidiana ili waweze kuwa na ushirika. Kwa hiyo James pamoja na Safina, huo ndio ujumbe ambao tunapaswa kujua kwamba ndoa ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Yeye ndio aliyeanzisha kwa makusudi maalum ili kwamba tuendelee katika ushirika pamoja naye na kwamba muweze kuishi katika maisha ya kumpendeza na maisha ya ushirikiano. Kwa hiyo kuna faida ya kuwa wawili, kama vile mwandishi wa kitabu cha Mhubiri ile sura ya 4 na ule mstari wa 9 hadi ule wa 12, utaona jinsi ambavyo anasema kwamba ni afadhali kuwa wangapi? Wawili kuliko kuwa mmoja. Kwa nini? Kwa sababu mmoja akianguka atamuinua mwingine. Mmoja akianguka atamuinua mwingine. Watasaidiana. Lakini ukiwa peke yako ukianguka, nani wa kukuinua? Na mhubiri anasema mkiwa wawili kuna joto. Kuna joto. Kwa hiyo ni vizuri kuwa wawili, na ndio maana Mungu akaanzisha hii taasisi ya ndoa, kwa sababu alijua ni ya muhimu na ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndiyo ndoa ya Kikristo. Ndoa ya Kikristo ni mpango wa Mungu. Ndoa ya Kikristo ni agano la kimungu ambalo linahitaji uaminifu, linahitaji upendo na kujitoa kwa dhati. Kwa hiyo tunapaswa kufahamu hilo. Mara nyingi wanamsikia mchungaji wa kanisa la Kalangalala mahali hapa, huwa anafundisha na kuwakumbusha wale wanandoa kwamba katika ndoa kuna mabadiliko yaliyopo. Kwa hiyo inahusisha upendo. Mara nyingi huwa anasema kuna wale watu wenye macho ya malienge. Mara nyingi wanamsikia anasema hivyo. Unaye nyumbani bado ukitoka unakutana na wale wa Wanyankumbu wa kidato cha ngapi?
Cha pili. Na huwa anatukumbusha, anasema ukitaka na wewe awe wa kidato cha pili, fanya nini? Sketi na nini? Na t-shirt, atafanana na wa kidato cha pili, si ndio? Kwa hiyo usipate shida na kuhangaika. Kwa hiyo huo ndio upendo wa kweli, kwamba kumbe wa kidato cha pili unaye wapi? Nyumbani, mvalishe sketi tu na nini? Kama wanavyovaa wapi? Wanyankumbu, si ndio? Na maisha yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa kujua kuna mabadiliko katika kuishi. Kwa hiyo tunapaswa kujua hayo mabadiliko yanakuwaje kwa upande wa mwanaume na kwa upande wa mwanamke. Mnapaswa kuchukuliana na kuvumiliana na kuishi kwa pamoja, kama tunavyoelezwa kwamba inahusisha upendo, uaminifu na kujitoa kwa dhati. Na mtumishi wa Mungu Paulo alituambia katika kile kitabu kile cha Waefeso ile sura ya 5 kwamba hasa ule wajibu ambao anapewa mwanaume kwamba mpende nani? Mke wako, si ndio? Kama nafsi yako. Na tuambii tuwapendeje, ila Paulo anatupa mfano mzuri wa nani? Wa Yesu Kristo, jinsi alivyolipenda nini? Kanisa. Ndio ule upendo ambao anamwambia mwanaume anapaswa kumpenda nani? Mke wake. Ule upendo wa kujitoa. Tunaona Kristo alivyoweza kujitoa. Kristo alitoa uhai wake kwa ajili ya kanisa ambalo ni nani? Ni bibi harusi. Sio kwamba kwa fedha na dhahabu, bali alijitoa kwa ajili uhai wake kwa damu ya nini? Ya thamani. Ndio ule upendo ambao tunaambiwa wanaume unapaswa kumpenda nani? Mke wako. Kwa hiyo kama unaupenda mwili wako, ndivyo hivyo unapaswa kumpenda nani? Mke wako. Na hivyo hivyo pia Paulo anatukumbusha wajibu wa upande wa nani? Mwanamke. Kufanya nini? Pia kumtii, si ndio? Kumtii. Na anatupa mfano tena kama vile Kristo, kama vile kanisa linavyomtii nani? Kristo, ndivyo ambavyo unapaswa kutii. Kwa hiyo hayo mahusiano na wajibu ambao tunapewa katika ndoa. Kwa hiyo tunaona ndoa ya Kikristo ni ya kudumu. Ni ya kudumu. Tunapaswa kulijua hilo. Ndoa ya Kikristo ilianzishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zetu hawa wanaoanza leo safari yao ya ndoa, tunaomba Mungu aweze kuwasaidia ili waweze kuyajua hayo, na pia tuliokusanyika katika tukio hili, Mungu pia aweze kutukumbusha kuhusu habari za ndoa ya Kikristo ikoje, inafananaje, na huo ndio ukweli. Tumeona ndoa ya Kikristo kwamba ndoa ya Kikristo ni agano, ndoa ya Kikristo ni ya kudumu, na pia ndoa ya Kikristo ilianzishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Mungu wetu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunapenda kulitukuza na kulihimidi jina lako. Tunasema asante Baba kwa sababu wewe ni mwema. Tunashukuru kwa ajili ya taasisi hii ya ndoa ambayo Mungu Baba ulianzisha. Mungu wetu ulianzisha kwa makusudi maalum kabisa kwamba wanadamu tuendelee kusifu na kutukuza wewe, na pia tuendeleze uumbaji wako, na pia Mungu Baba tukutukuze wewe. Asante kwa ajili ya taasisi hii. Na sasa Mungu Baba, tunapokumbushana maneno haya, endelea kutusaidia wale walio katika ndoa kukumbuka wajibu na ukweli juu ya ndoa ya Kikristo, na hata wenzetu ambao wanaingia katika safari yao wanayoianza siku ya leo, Baba utakwenda kuwasaidia. Tunasema asante Mungu Baba, endelea kutusaidia na kutukumbusha kutembea katika ukweli huu. Na Baba, tunahitaji msaada wako. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa na utukufu. Utaendelea kutuhudumia, utakuwa pamoja nasi katika ibada hii, katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa, kwa sababu mzazi alishatoa idhini hapa, sasa tunaweza kuendelea. Mzee asingetoa idhini, ingekuwa shida kidogo. Tunashukuru mzee kwa ajili ya kutoa hiyo idhini. Sasa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ndugu wapendwa ambao mmekutanika hapa leo, sikilizeni Mungu anavyosema katika neno lake takatifu katika kitabu kile cha Waebrania ile sura ya 13 na mstari wa 4 kuwa Ndoa na iheshimiwe na watu wote, hivyo ndoa ni takatifu kwa wote, kwa sababu ndoa iliwekwa na Mungu kwa wazazi wetu wa kwanza walipokuwa hawajamuasi Mungu wala hawajaonekana na uovu wowote, nao walikuwa hawajafukuzwa kutoka katika bustani ya Mungu. Kwa hekima ya Mungu na upendo wake aliweka ndoa iwe ya kulinda kweli ya Mungu na kwa ukamilifu kwa vizazi vyote. Hivyo basi ndoa ilitoka kwa Mungu. Ndoa iliwekwa ili watu wakae mume na mke pamoja, wote wawili sehemu takatifu za mwili wa Kristo, tena kwa mapenzi ya Mungu wazae watoto, wawatunze kwa kumjua Mungu, ili kutimiza utukufu wa jina lake takatifu. Tena ndoa iliwekwa ili mume na mke wawe mwili mmoja, wapate kusaidiana, kufarijiana wao kwa wao, ikiwa katika utajiri au umaskini. Ndoa iliwekwa na Mungu ili iwe ishara ya umoja ambao Roho Mtakatifu kwa njia ya Bwana Yesu Kristo amefunga ndoa miili ya watakatifu waliookolewa hata milele. Wao ndio eklesia yake takatifu. Kwa hiyo ndoa ni takatifu sana na ni jambo kubwa, wala haifai mtu kuingia ovyo ovyo kwa kutimiza tamaa za mwili, bali tuingie katika ndoa kwa upendo, kwa kujilinda wenyewe kwa utakatifu na kwa kumcha Bwana Mungu. Hivi sasa, ndugu wapendwa, tumekusanyika mbele za Mungu machoni pa watu wake ili kufunga ndoa takatifu ya hawa wawili. Hivyo ninapenda kuwaambia ninyi wawili na wote mnaosikiliza ya kuwa yapasa tuelewe kwamba anayefunga ndoa ovyo ovyo katika amri ya Mungu bado anayefunga amri katika ndoa ovyo ovyo katika amri ya Mungu bado hajafungishwa na Mungu. Ndoa yao sio haki na halali machoni pa Mungu. Basi naomba hao ndugu zetu wasimame, maharusi wangu. Basi nipende kumuuliza ndugu yetu James uweze kutujibu na umati huu ambao umehudhuria waweze kukusikia yale ambayo utasema. Wewe James, unakubali Safina awe mke wako kweli? Utakaa naye katika ndoa takatifu kama Bwana alivyoagiza? Utampenda na kumjali, kumheshimu na kumlinda hata katika ugonjwa na uzima, katika shida na raha? Tena utakaa naye peke yake siku zote za maisha yenu?
Ndiyo, nakubali.
Wewe Safina, unakubali James awe mme wako kweli? Utampenda na kumfariji, kumheshimu Na kumlinda hata katika ugonjwa au uzima? Tena utakaa naye peke yake siku zote za maisha yenu?
Ndiyo, nimekubali.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninyi James pamoja na Safina mna kitu gani kama ishara ya kufunga ndoa yenu? Hebu nyosheni waione huko. Haya, tumshangilie Bwana kwa ishara hiyo. Haya, tusikie James unasemaje?
Mimi James Steven Sylvester ninakuvika wewe Safina Igembe Kasubi pete hii kama ishara ya upendo wangu kwako, na natamka wazi kwamba wewe ni mke wangu tangu siku ya leo. Nitakupenda na kukulinda mpaka kifo kitakapotutenganisha kama amri ya Mungu ilivyo, na katika hayo ninakupa kiapo changu.
Mimi Safina Igembe Kasubi na kupokea kutoka kwako wewe James Steven Sylvester pete hii kama ishara ya kuonyesha kuwa nimekubali wewe kuwa mume wangu tangu siku ya leo. Nitakutii na kukupenda mpaka kifo kitakapotutenganisha kama amri Mungu ilivyo, na katika hayo ninakupa kiapo changu.
Basi tuombe. Takatifu Mwenyezi Mungu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mlinzi wa yote, Mungu mpaji wa mibaraka mioyoni mwetu, muumba wa uzima wa milele. Baba, tunaomba kuwabariki hawa wawili, James pamoja na Safina, kwa ajili ya safari yao ya ndoa, kama ulivyoweza kumbariki Isaka pamoja na Rebeka wakatimiza uaminifu na utii mbele zako. Ndivyo tunavyoomba kwa ajili ya ndugu hawa wawili. Mungu Baba, utawabariki katika maisha yao, wapate kutimiza ahadi katika utukufu wako, wakikutumikia wewe Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Tunawaombea Mungu hawa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Au Mungu aliyowaunganisha mtu asiwatenganishe. Basi ndugu zangu, kwa kuwa ndugu hawa tumewasikia wamekubali kufunga Ndoa yao takatifu, wamekwisha toa viapo vyao mbele ya Mungu na mbele ya mkutano huu. Mimi nami nawaambia ninyi nyote kuwa sasa, saa ngapi mchungaji? Saa 5:45 ni mke na mme katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.